Yesu anatafuta wale wenye dhambi. Usiseme kwamba huyu ni kahaba, huyu yukoje. Yesu ndio anawatafuta. Yesu aliyokutana nao mara nyingi kwenye Biblia. Siku moja amekutana na huyu mama Msamaria. Mama Msamaria yeye hana mume, anao watano afu sio wa kwake. Yaani ni malaya kuliko wewe unavyofikiri. Lakini Yesu ndiye anayemtafuta. Kuna mama mwingine aliyekuwa amempaka Yesu na mafuta yale ya thamani, aliyebeba kile kibweta chake, aliyelia machozi, alafu akampaka Yesu, akamnawisha Yesu Kristo kwa machozi yake na akamfuta kwa nywele zake. Mpaka watu wengine walikwazika, wakasema Yesu huyu kweli, Yesu ni nabii huyu kweli? Angalia anachofanya na huyu mwanamke. Huyu mwanamke tunamtambua kijijini ni kahaba. Huyu mwanamke tunamtambua ni mwenye dhambi. Sasa Yesu Kristo anamruhusu vipi kugusa miguu yake? Lakini Yesu amekuja kutafuta kilichopotea. Amekuja kutafuta kilichopotea. Wewe uliyekata tamaa kwamba mimi ni mwenye dhambi, Yesu anakutafuta. Wewe uliyekata tamaa kwamba mimi haiwezekani kutengeneza, Yesu amekuja kukutafuta. Akikupa roho wako atakusaidia, atakuinua. Hutakuwa kama ulivyokuwa jana. Cha msingi, ondoka hapa ukimwamini na kumtumainia. Kwamba Baba, nami naomba nibadilishe. Endelea kuomba. Kama umeweza kunena kwa lugha hapa, usinyamaze. Nyumbani ukiweza kunena kwa lugha, nena. Tena omba kweli kwa lugha. Nena kweli, utakuwa unajijenga mwenyewe. Alafu nguvu ya Mungu itakuwa ikiongezeka ndani yako siku kwa siku. Endelea kujifunza maneno ya Mungu siku zote. Utakuta yale yaliyokuwa huyawezi unayaweza. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema nimekuja kutafuta waliopotea. Kama mwenye dhambi upo, njoo kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo atakutengeneza, atakusafisha, atakutakasa. Kuna wengine wamekukatia tamaa kwamba huyu ni mwenye dhambi tu. Lakini utabadilisha historia ukiwa umeingia kwa Yesu Kristo. Ingia kwa Kristo, badilisha historia yako ya maisha yako. Yule mwanamke Msamaria alipoambiwa mimi ndiye Kristo anayesema na mimi, akaenda kuita watu kijijini. Ameanza kuhubiri habari njema. Jamani, twende mkamuone Masia, yule ambaye ameniambia siri zangu, twendeni mkamuone. Akawa ni shahidi wa kwanza kumhubiri Yesu Kristo. Inawezekana wewe ukawa ni mhubiri wa Kristo. Usidharau, wewe ni chombo cha Kristo na Mungu anakutafuta ili akutumie, akupande kama mwanapunda ili kazi ya Mungu ijulikane ndani yako. Ubarikiwe na Bwana.